Safi kabisa, live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Kazi yangu mimi ni kukuhakikishia kwamba hupitwi na tukio lolote ambalo linahusiana na Mavueni compound na Mavueni kiujumla kwa Pastor Ezekiel Odero na Wakristo wote kwa ujumla. Sasa mtu wa Mungu, kama tutakumbuka kidogo, Pastor Ezekiel Odero aliweza kuannounce kwamba atakuwa anatengeneza big hospital. Kutakuwa kuna hospitali kubwa sana ambayo ya kimataifa haijawahi kutokea, atakuwa anailaunch hapa maeneo ya Mavueni ama atakuwa anaikamilisha utengenezaji wake hapa maeneo ya Mavueni. Sasa kama kawaida, mtu wa Mungu, nimepitia pitia na nimeweza kuipata hiyo habari na nimeweza kuipata hiyo hospitali kwa ujumla kabisa. Nataka mtu wa Mungu uchukue nafasi yako dakika moja uweze kutazama hospitali jinsi ilivyo. Hilo ni tukio ambalo limetoka live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Chukua muda wako, chukua dakika yako moja utazame hospitali kama jinsi ilivyo, which is bado haija-announcewa, lakini very soon ina announcewa live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Chukua nafasi yako, tazama hospitali ilivyo. Asante, narejea. So dakta kabisa, mambo vipi mtu wa Mungu, live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Kama nilivyokuelezea hapo mbele ya tukio la video hilo, ni kwamba hiyo ni hospitali ya Mavueni ya Pastor Ezekiel Odero, ijapokuwa bado hajaweza kuiannounce ni lini itakuwa inafunguliwa ama ni lini itakuwa imekamilika, lakini sisi kwa sababu kazi yetu sisi ni kukuhakikishia kwamba hutopitwa na tangazo lolote ama hutopitwa na update yote inayohusiana na Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, ndiposa tukaweza kunyemelea nyemelea na mwisho wa siku tukaweza kupata tukio direct live kama lilivyo hapo kwenye video yako. Sasa ukijaribu kutazama, hiyo ni zaidi ya level 4, hiyo ni zaidi ya level 5 hospital hizi zetu za Kenya. Yaani hii hospitali ni kubwa sana, ndani kimuonekano, ina vifaa vya kutosha, ina maabara za kutosha. Ukijaribu kuangalia hata ni zaidi ya Kenyatta, mtu wa Mungu, ijapokuwa bado haijafikia Kenyatta kwa sababu Kenyatta ni hospitali ya taifa, lakini hata hiyo pia bado ina viwango hivyo hivyo kama hospitali ya taifa ya Kenyatta. Sasa mtu wa Mungu, hilo ni tukio la live kabisa kutokea Mavueni hapo, kama vile unavyoona, hiyo ni hospitali kubwa sana ambayo imeweza kutengenezwa hapa na baba yetu wa kiroho ambaye ni Pastor Ezekiel Odero, na kama utakuwa una kumbukumbu kabisa, kipindi cha nyuma hapa aliweza kuannounce kwamba atakuja kufungua hospitali kubwa sana, atakuja kufungua hospitali kubwa sana ambapo hiyo hospitali itakuwa ina maternity, itakuwa inasaidia wamama, itakuwa inasaidia kila mtu aliyoko maeneo ya karibu na Wakenya wote kwa ujumla na watu wote dunia nzima. Na pia vile vile aliweza kuongezea kwa kusema kwamba zile fedha, hiyo hospitali kwanza itakuwa ni ya ki-international, itakuwa ni ya bei ghali, na zile fedha ambazo zitakuwa zinatokana hapo na hospitali zitakwenda kusaidia tena upande mwingine kwa ajili tu hii ya kurudisha shukrani, kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa society, au sio bwana? Sasa hiyo ni hospitali kubwa kama vile unavyoiona hapa kutoka kwa Pastor Ezekiel Odero. Hii imetengenezwa na kanisa zenu, watu wa Mungu. Hii imetengenezwa na tithe zenu mnazo tithe pale kanisani. Hii imetengenezwa na sacrifice zenu, watu wa Mungu. Cha msingi hapa ni kuzidi tu kumwombea Pastor Ezekiel Odero kwa sababu mambo anayoyafanya ni mambo makubwa sana. Hivi juzi tu hapa kama mtakumbuka, ndo tumetoka kuannouncewa mambo ya butchery, tumetoka kuannouncewa petrol station, tumetoka kuannouncewa supermarket, tumetoka kuannouncewa mambo mengine mengi, mashule, kila kitu, sio mifugo, sio wanyama, sio nini, kila kitu kinapatikana hapa hapa Mavueni. Yaani ni shoti zile services zote ambazo zina support human life ziko hapa Mavueni, na hii sasa ni hospitali imeweza kuja tena kwa mara nyingine, ni bonge ya kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kufanyika hapa, mtu wa Mungu. Sio kitu cha masiala, sio kitu cha kawaida sana, sio kitu cha kuchukulia tu hivi hivi. Hiyo ni hospitali moja kubwa sana hapa. Hii hapa tunaweza hata tukaiita level 6 kama ikiwezekana. So ni hospitali kubwa sana kutoka kwa Pastor Ezekiel Odero kama vile unavyoiweza kuiona hapo, mtu wa Mungu. Sasa mimi live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, sina cha kuongezea, sina cha kujazia. Tunajiandaa kwa ajili ya Holy Communion. Watu wa Mungu, tupatane baadaye in the next few hours. Kama kutakuwa kuna tukio lolote, tutahakikisha kwamba hutopitwa na update inayohusiana na Pastor Ezekiel Odero, Wakristo kwa ujumla, kokote pale walipo.